Karibu ndugu mtizamaji wetu wa RS Channel TZ. Leo bwana, tuna mada tata sana katika Nondo za Kijiweni. Katika Nondo za Kijiweni leo tuna mada tata, nimekutana na watu watata sana. Sasa niko na ndugu zangu hapa wawili, watajitambulisha ni kina nani na wanafahamu nini. Ila sasa Nondo za Kijiweni leo tunaangazia kidogo imani. Kuna swali hapa tata limetokana na mfuatiliaji wetu Street kwamba yeye anasema bwana amefanya research, amegundua kuwa Uislamu na Ukristo hizi jamii mbili, ukiangalia Ukristo wanasema Biblia ina maarifa tu ya kawaida, yani ni machache, ni madogo tofauti na Qur'ani au kitabu cha Kiislamu. Sasa ukiangalia inaonyesha kwamba swali lake tageti yake akiwa anamaanisha kwa nini Wakristo wana elimu ndogo sana ya kiimani lakini wana akili kubwa, na kwa nini pia Waislamu wana elimu kubwa sana ya kiimani lakini akiangalia individual mtaani watu anaona kuwa watu wa society ya Kiislamu wana upeo mdogo sana. Bwana, katika Nondo za Kijiweni niko na wageni hapa wawili, atajitambulisha. Bwana, karibu ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Raymond Costa. Imani yangu mimi Muislamu. Katika swala lilouliza ndugu yetu mtangazaji kuwa kwamba kwa nini Wakristo wana upeo mkubwa wa kufikiria katika dhehebu yao na sisi Waislamu ni upeo wetu mdogo sana,
Ndugu yetu wana lakini elimu yetu
elimu yetu ni kubwa sana. Kwa mpango, kwa maoni yangu mimi nimechunguza sana, Wakristo wana moyo wa kutaka kujua, yani elimu yao ni ndogo, lakini ule ule udogo wakipewa wanakuwa na moyo wa kufafanua, yani wanataka wazidi kujua kile kile kidogo. Ila sisi Waislamu tuna upeo mkubwa wa kufikiria, yani elimu yetu ni kubwa, lakini tunakuwa kama tunabweteka fulani, yani ukikuta kwa sababu kitu fulani si kikubwa bwana, yani tunakuwa kama wavivu kufuatilia, lakini kiukweli tunapuuzia. Lakini kiukweli kabisa Waislamu ndo tuna yani nini elimu kubwa, yani ndo sisi Waislamu katika imani. Ni hilo tu.
ndugu yetu hapo pia ya labda
Ah, bwana mimi bwana naitwa Frank Abubakari Solo. Bwana mzee wangu kweli, wazo wako zuri, kuja na idea kali, nimekubali sana. Swali zuri kama ndugu zangu waliopita kueleza vizuri. Na mimi nachangia wazo langu. Kiukweli Uislamu kama unavyojua ni kitabu kikubwa, watu wengi wana akili kubwa, uelewa wao ni mkubwa. Ila tatizo ni kuto kufuatilia. Umeona? Kuto kufuatilia baadhi ya vitu vidogo vidogo ndio wanashindwa, lakini wakitulia wenyewe Waislamu wakafanya vitu vikubwa, wanakuwa na mambo makubwa sana kuliko dini yoyote ile. Na kitabu jinsi kilivyokaa chenye kwanza moja ile tuna nini, ukikishika kina ukweli, ni maisha yote ya wanadamu wanaoishi, mfumo wote unaishi ndio sisi Waislamu au kwa Waislamu wote na wasio Waislamu, hiyo watambue jambo liko hivyo. Wakristo ndugu zangu na wenyewe siwaweke mbali, na wenyewe wapo kweli, wana elimu yao na wenyewe elimu yao kubwa, kama wamekaa vizuri, kama wana kwa kwanza wasomi Biblia. Hicho cha kwanza mimi navyoona kwa mtazamo wangu, hawasomi Biblia, wanakaririshwa Biblia na mchungaji wao au aidha makanisa, madhehebu tofauti tofauti. Ndio maana Waislamu wanakuwa wanawazidi maarifa kwenye upeo kupambanua mambo. Kwa mimi mtazamo, lakini tusichukizane hapa kwa mimi napendelea hivi na hivi, hapana. Ndio ndugu zangu, lakini kiukweli kabisa, kiukweli Waislamu niachana nao. Uislamu ni dini moja kubwa yenye uelewa mkubwa. Huo ndio mtazamo wangu.
Kama kawaida swali letu linaendelea. Kumbuka swali linasema hivi katika jamii zetu dini kubwa dini ziko nyingi duniani, lakini dini kubwa mbili, Ukristo, Uislamu. Sasa kutokana na tafiti inaonyesha mbalimbali kuwa ukisoma hivi vitabu viwili utagundua kitabu kimoja kiko na maarifa makubwa sana ambacho si kingine, ambacho ni kitabu ambacho kinatumika na imani ya Kiislamu.
Ukisoma Biblia pia kina maarifa, ila kuna maarifa mengi hayapo. Lakini ukija kwenye society unagundua kwamba hawa wenye kitabu kikubwa chenye maarifa makubwa wako, niseme nitumie lugha gani, yani ni watu wa kawaida sana, ni watu wa kawaida wanaonesha kutokuelewa jambo lolote watu wake. Lakini hawa watu ambao kitabu chao kina maarifa ya kawaida sana wanaonekana ni watu wenye bidii na ni watu wanaonekana wengi wao wako very smart. Sasa inashangaza kwa nini kinyume? Yaani kuna namna nilitarajia hawa watu wenye elimu kubwa basi wawe smart. Manake hapa nafikiri ili ni kudadavulie, tukienda katika society ambayo we sijui utasikia labda vijana wauni singeli sijui wa kila aina ya uni, basi majina haraka ukiuliza yatakuja hayo hayo ya Kiislamu. Umeshaona katika kila matukio ambayo ya ajabu ajabu majina yatakuja ya Kiislamu. Sasa swali ni kwa nini? Umeshaona katika society ambayo ziko very local, basi utaangalia eneo hilo, wengi wao utakuta wanaishi jamii ya Kiislamu. Sasa swali ni kwa nini? Sasa hapa niko na mwanaharakati mwingine Maniras, naye ataweza kutupa majibu yeye katika utafiti wake ni kwa nini hali hiyo iko hivi. Bwana, karibu Maniras.
Asante ndugu mtangazaji, asante sana. Kwanza nikianza kusema kwamba katika hizi imani mbili, Uislamu na Ukristo,
Kristo, yes.
Hizi imani wakati wao wanatuletea sisi hapa wakoloni, Waarabu na Wazungu, walipofika hapa kulikuwa na nguvu mbili ambazo ziko zimejitawanya.
Zimejitawanya, yes.
Zimejitawanya. Kujitawanya kwa nguvu hizo za kiimani. Sasa kwa upande wa wazee wetu sisi wa Kiislamu, kwamba mimi ni Nyabingi, unajua mimi ni Rasta. Lakini wazee wangu mimi ni Waislamu wafia dini. Unaona? Wazee wetu sisi, nimekaa na mzee mmoja siku moja, nikamuuliza kwa nini wazee wa Kiislamu hamkusoma? Hamkusoma elimu dunia kwa nini? Wazee wakaniambia hivi kwamba wakati wa mishonari wanafika hapa, Mwarabu ndo alikuwa mtu wa kwanza kufika.
Yep.
Unaona bwana?
Ndio.
Mwarabu alikuwa mtu wa kwanza kufika. Wakati wa mishonari wanafika hapa, hawa wazee wa Kiislamu walikuwa wanaamini kwamba wamishonari wamekuja kutupoteza. Walikuwa wanaamini kwamba wamekuja kutupoteza kwa kile walichoachiwa na wakoloni wa Kiarabu.
Kiarabu, yes.
Umeona bwana? Kwa hiyo wakawa wanaamini kwamba amekuja kutupoteza. Kwa hiyo baadhi ya wazee wakawa wako against
Of Babylon.
Of Babylon, kwamba wanaona hamna hamu ya kutupoteza, watuingiza kwenye mifumo yao, sisi tutakuja kula nguruwe tu. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa nao pamoja. Kwa hiyo wazee wetu sisi wa Kiislamu wakawa wamejitenga nao, wamekaa nao mbali. Umeona bwana? Kuna baadhi ya wazee wa Kiislamu walishtukia mchongo, wakajaribu kubadilisha hata majina yao ili kupata visa ya kusoma elimu dunia. Umeona bwana?
Yap, hapo nakuelewa Manirasi, hapo Manirasi nakuelewa.
Kupata visa ya kusoma elimu dunia. Sasa ambao waligundua hilo jambo la kutongoja tudanganye ili tuweze kupata elimu, walikuwa ni wazee wachache. Walikuwa ni wazee wachache ambao walipata maono hayo. Lakini wazee wengi walikuwa hawana hayo maono.
Okay.
Umeona bwana? Sasa ikapelekea recent, ikapelekea hao wazee wa Kiislamu katika swala la elimu dunia kuwa dhaifu. Unaona? Na ikapelekea kwa hao wazee wa Kikristo katika elimu dunia kuwa very strong.
Unaona bwana? Na ndio kitu ambacho kinasumbua mpaka sasa kwenye jamii yetu ya Kiislamu ina society. Tukija tukifanya research kwenye mitaa, Waislamu wengi hawana elimu.
Hawana elimu.
Ni kitu ambacho kimenyoka kabisa. Kipo lula. Ushaona? Kwa hiyo unapotaka kudebate nao kwenye hoja labda za kiuchumi, umeona bwana, za kimaarifa, solution mbalimbali, Wanakuwa hawana mchango na is not vision.
Solution mbalimbali wanakuwa hawana mchango. Hakuna wanachokifahamu.
Hakuna wanachokifahamu. Kwa hiyo imepelekea kwa hivyo, na hawa wazee ambao wazee wa Kikristo unapokuja kwenye hoja wako vizuri, kwa sababu wao wamekaa na Babylon, wamemsoma Babylon. Umeona? Babylon wamemsoma na wamesoma elimu ya Babylon siku za mapema. Kwa hiyo wana vision kubwa, ina miadi kwenye vichwa vyao na vision kubwa. Hawa wazee wetu sisi wa Kiislamu vision walizokuwa nazo ni vision za kiimani tu. Sasa hawa wazee wa Kikristo wamechanganya vision za kiimani na vision za elimu dunia. Alafu wao wameegemea upande mmoja kwenye imani tu. Hilo ndio swala ambalo linatusumbua sisi wa Afrika.
Okay, hapo Manirasi umetisha sana hiyo kitu kweli nimeona, kwa maana kweli ukikaa ama ukiangalia jamii fulani ya Muslim, kwa namba inasemekana ni jamii ambao watu wake ni wengi, lakini inaonekana asilimia kubwa ukikaa nao ukifanya discussion nao mbalimbali utaona ni jamii kidogo iliyopitwa na elimu dunia. Ni jamii ambayo jamii yetu sikatai, ndio jamii yetu tumepitwa kwa kiasi fulani na elimu dunia. Kwa hiyo tunaona kwa upande huo, na ndio maana tunaona. Lakini sasa kuna swali lingine Manirasi. Kwa maana elimu hii ya dini mbona ni pana sana, maana ndani yake ina maarifa mengi ikiwemo hata maarifa ya biashara na nini, lakini inaonyesha kwamba hata wao wenyewe ukikaa nao, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu wanasema elimu yao ni elimu hii ni kubwa kushinda elimu ya sekula, lakini bado tunaona haina msaada kwenye society. Masuala mwisho yake ndio hivyo, tunaona mambo ya ajabu, yani jamii yenyewe inakuwa ni ya ajabu badala ya kuwa jamii smart ambayo ya kuvutia, lakini badala yake inakuwa jamii ya ajabu. Sasa unajiuliza pamoja na ukubwa huo wa elimu, kwa nini haina msaada? Bwana.
Sasa hii jumuiya ya Kikristo, unajua wale viongozi wao katika siku za mwanzo walisumbua sana akili zao kutaka kujua ulimwengu. Na unapotaka kujua ulimwengu, ulimwengu umefichwa kwenye vitabu.
Yes.
Ulimwengu umefichwa kwenye vitabu.
Kwenye vitabu.
Kwa hiyo hawa ma leaders wao wa Kikristo wao walianza kusoma vitabu siku za mapema, na hata hicho kitabu chetu si cha Qur'ani, msafu wenyewe huo walikuwa wanaosoma, na ndio maana kuna historia ambazo mimi naye tunazungumzaga vitu fulani ambavyo ni nyeti, hatuwezi kuvizungumza hapa. Unaona, hatuwezi kuvizungumza hapa. Nafikiri ni vya kiharakati zaidi.
Kiharakati.
Kwa tunakuja kugundua kwamba hawa jamaa walianza kufanya upekuzi ndani ya vitabu siku za mwanzo sana. Kwa hiyo sasa umekuwa na material yote, wanaweza kuchukua material ya Kiislamu wakaja wakaishi nayo, ingawa wao ni Wakristo. Wakaja wakachukua ile maarifa ya Kiislamu kwa sababu wanasoma Qur'ani kama wanavyosoma Islamu. Wanasoma wazee wetu sisi zamani walikuwa Biblia haishiki.
Hawaishiki.
Mwiko kushika Biblia.
Hawashiki kabisa.
Haishiki kabisa Biblia. Mimi nimekaa na wazee wangu wa Kiislamu.
Ndio.
Biblia kwao ni mwiko kabisa. Kwanza akiona Biblia anaipiga vita.
Na hiyo sikupingi, ni hata mwenyewe nishaona wazee wengi hapa.
Hiyo zamani. Wazee ukienda kitabu cha Biblia nakwambia toa takataka yako.
Toa, toa.
Ushaona bwana? Lakini mzungu ukimpelekea msahafu atataka kujua kimeandikwa nini humu ndani.
Prophet Ahmad anasemaje?
Anasemaje? Ama nabii wao wanazungumza nini?
Nini?
Kwa hiyo wazungu wana ile kitu kwamba kitu asichokijua wanataka kukijua.
Wanapenda kujifunza. Yes.
Alafu na hawa wazee wetu sisi ambao waliletea Uislamu, jamii yao imeridhika na kile walichokuwa nacho.
Au jamii ya Kiislamu imeridhika nayo kile walichokuwa nacho.
Sasa kile walichokuwa nacho imeridhika nacho, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine vinawapita. Na ndio kwa maana leo unapata wakati mgumu sana na kumuita kijana wa Kiislamu afu na kuanza kudebate naye kwenye masuala ya kidunia.
Yeah. Mm.
Unakuta anateteleka, lakini kwenye masuala ya kiimani, kwenye kuzungumzia Uislamu yuko vizuri.
Yuko vizuri. Aha. Ah, okay.
Yuko vizuri, yuko bright sana kwenye Uislamu.
Mm.
Mpaka mwenyewe unashangaa mbona uko bright sana hapo kunateteleka?
Hapo unateteleka kwa nini?
Kwa nini huja kujua? Hii ilitokana na wazee wa Kiislamu wa siku za mwanzo waliogopa kustadi vitabu vingine.
Mm. Mm.
Hawa wazungu wanasoma vitabu vyote.
Vyote, yes. Aha. Ah, aisee Manilasi umetisha. Bwana, kwenye hilo Manilasi umetisha, na ni kweli kwa sababu ukiangalia jamii ya wazungu ni watu wenye maarifa makubwa. Hatuwezi tukamkataa mzungu kila sekta, hatuwezi. Na chaneli hii tumesha kuonyesha, tushakusanua mambo mengi, setup nyingi sana, haya mataifa yako very powerful. Na kweli bwana, ulimwengu ama dunia imefichwa kwenye vitabu. Sasa wazungu wanapata power hiyo kwa sababu wanafahamu siri ya ulimwengu kutokana na kusoma vitabu. Sasa niseme tu, sisi hapa hatuongelei dini fulani, hapa tunaongelea challenge ambayo wewe msikilizaji wetu, haijalishi ni wa imani gani, basi usilizike na hicho unachokifahamu na ukahisi wewe unajua kila kitu. No, pendelea zaidi kujifunza, pendelea kujifunza vitabu vyote ili uweze kuelewa, kwa maana ulimwengu. Mi Manilasi bwana, inafika sehemu katika research zangu mpaka najiuliza ni nani huyu ametenganisha elimu dunia na elimu ahera. Ehe, nimemkosa labda mwenzangu kama ulishampata.
Elimu dunia na elimu ya Mungu, ya kimungu.
Ya kimungu. Mm.
Huu utenganisho ni sisi wenyewe.
Mm.
Ni sisi wenyewe. Ndio maana nikarudi pale nikamwambia kwamba mzungu anasoma vitabu vyote.
Mm.
Mzungu alijua kabisa kwamba yeye huenda amegundua ndege inaruka, lakini maarifa sikuta ameyapata kwenye kitabu cha Qur'ani, au amegundua meli, lakini maarifa sikuta kitabu cha Qur'ani ndio kimemuelekeza.
Mm. Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
So Biblia.
Mm, ndio.
Amesoma Qur'ani, akasema kwamba Qur'ani inasema hivi, inasema hivi, mzungu kafanya kitu fulani ikawa hivi.
Mm.
Unajua?
Mm.
Kwa hiyo yeye kile anachokisoma ndio kile anachokifanyia kazi.
Mm.
Alafu sasa na sisi sasa tumejilimit katika kutoka kwenye Uislamu kwenda katika elimu zingine, tumejilimit wenyewe.
Mm. Mm. Tumejifunga.
Tumejifunga wenyewe. Umeona bwana? Hapo ndo tunakuja kuona utenganisho.
Ah, okay.
Kwa maana hata vijana wetu ambao tunaona hata kwenye mitaa tunayoishi, tunaona wazee wetu wa Kiislamu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kuwaelekezea watoto waende madrasa, lakini ukimfesi kwenye swala la elimu dunia atumie nguvu kubwa sana.
Mm. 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 Aha.
Umeona bwana? Mpaka mimi sometimes wakati mwingine najiuliza kwa nini wazee msibalance, mtumie nguvu huku na huku, wajue vitu vyote hivyo vijue.
Mm. Mm.
Vitakuja kuwapa mafanikio kwenye maisha yao ya baadaye. Vitu vyote Mungu amjue na elimu aijue.
Ah. Aha.
Lakini unakuta sisi huku tunaegemea sehemu moja kwamba wakishajua tu kusoma Qur'ani kila kitu atajua.
Mm. Watajua.
Umeona? Lakini kumbukeni elimu dunia, mzungu ndo ameformat.
Mm.
Ameformulate.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Mzungu yeye ndo ameformulate ile elimu.
Ndio.
Kwa hiyo mitaala yote elimu dunia imetoka kwa mzungu.
Kwa mzungu.
Na sisi sasa, na sisi wazee wa Kiislamu walikataa watoto wao vikali sana wasiegemee sana kwenye hiyo mitaala ya kizungu, wakiwa wanaamini kwamba watapotea.
Ya kizungu. Watapotea.
Na leo sasa katika huu ulimwengu ile mitaala ya kizungu ambayo ndio imetake press.
Mm. Mm-hmm.
Umeona?
Yeah, hapo nimekuelewa. Yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tumejitenga.
Tumejitenga.
Sio kwamba kuna mtu ametenganisha.
Na tumejitenga.
Sisi wenyewe ndio tumejitenga kwamba wasome huku, wakienda huku watakuwa hivi. Umeona? Sasa na leo tunapata wakati mgumu kupata ufafanuzi kwamba hivi inakuwaje hapa kati ya hawa Waislamu na hawa Wakristo.
Aha. Mm. Mm.
Mbona hawa Wakristo wamesoma sana alafu Waislamu hawajasoma sana, ingawa wapo Waislamu waliosoma sana lakini wapo kwa uchache.
Mm. Kwa uchache. Yes.
Bwana nikushukuru kweli Manirasi kwenye hilo umetisha, na hapa mimi ngoja niongezee kitu kimoja. Kumbuka elimu yote hii sosi yake bila shaka ni Mungu. Tutasema nani? Hapana, tutasema ni Mungu. Ila elimu moja hawa baada ya kusoma elimu hii wakaconvert, wakatumia ule ujuzi, wakachukua yale maarifa wakaconvert zile skills, wakatwist language na kadhalika, zikaingia kwenye mitaala ya shule. Kwa maana tunaona aina moja ya elimu iko moja kwa moja direct kwenye mitaala, ila aina ya pili ya elimu iko nje ya mtaala.
Sahihi.
Nafikiri tutakuja kusanua upande wa pili, kwa maana upande wa Christian, ile formula yote ya dini ama ya imani iko moja kwa moja, iko kwenye system moja kwa moja ya mitaala, ambaye kumbuka aliyeformulate kama ndugu yangu hapa alimieleza vizuri, sitaki nirudie, lakini huyo huyo ni Babylon ameformulate haya mambo. Kwa hiyo sasa Babylon akiwa ni Christian, kwa maana tuliangalia kidogo wakina Christopher Columbus wale, ukiangalia wote wanajulikana. Tumeangalia baadhi ya watu mbalimbali wote wanajulikana kwamba ni Wakristo. Kwa hiyo walivyofomu elimu dunia ikawa iko format moja na mitahala ya shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo huu mtahala umechanganyika na maanzari au umechanganyika na mila ama umechanganyika na mfumo mzima wa kiimani ya Kikristo. Kwa hiyo unakuwa hauna shida, umeona. Lakini mfumo ambao wa Kiislamu uko nje, maana yake kwamba society ambayo ya Muslim italazimika wasome mifumo yote miwili, kwa maana kwamba inaonyesha kabisa jamii ya Kiislamu kama itataka idili na shule, basi dini itawaponyoka, kwa maana hizi ni formula mbili. Kwa hiyo kama utabezi kwenye dini, maana yake kwamba elimu dunia kama kwa namna inavyojulikana itakuponyoka, na kama utatumia nguvu usome vyote viwili, basi utakuwa vizuri, lakini kuna upande utakuwa partial. Kwa hiyo tunaona katika system hapa je, society ya Kiislamu kuna changamoto kubwa. Nafikiri huenda mbele tukaitatua kwa mtazamo zaidi. Lakini ndugu yangu hapa, ndugu zangu wote wametisha, Bwana Frenki Abubakar Nasoro na ndugu yetu hapa mwingine ikiwepo na Mjuda Manilas, huyu bwana Judaism Konkara Rastafari. Bwana umetisha. Labda kama una jambo la kuongezea ama kuwaaga, karibu tena.
Mimi nachotaka kusema kwamba jamii yetu ya Kiislamu, ingawa mimi ni Rastafari, lakini na believe Islam is true way, Islamic is true way.
Yes. True way, yes.
Na believe kabisa. Kwa sababu hata nikiangalia katika misingi yetu ya Juda, tulishaishi nao Waislamu for way back.
Ndio.
Kwenye kuzipigania hizo imani ziendelee kwa hivyo duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Waislamu tusome.
Yes, ndo neno lako la tusome.
Tusome. Tuachane na masuala ya kizamani kwamba ukienda huko utalishwa nguruwe, sio utafanya nini, tusome twende shule.
Sijui kumbuka, yes, I say, ni ujumbe mzuri. Kumbuka kwamba wewe una akili. Uwezi ukaenda kusoma alafu ukaharibikiwa. Nini maana ya kusoma? Kwa hiyo hata kama elimu inapatikana ndani yake kuna tamaduni fulani, wewe una akili, chukua ile elimu tu.
Tamaduni acha.
Tamaduni acha. Bwana Manirasi umetisha. Sasa hapa kuna ndugu yetu mwingine. Mada ama swali ni lile lile. Je, Ni kwa sababu gani? Tukiangalia kama kawaida Biblia iko na maarifa machache ukitofautisha na Qur'ani. Qur'ani ina maarifa makubwa sana, lakini badala yake wenye kitabu chao, ambaye wenye kitabu chao kikubwa wao watu wake maarifa wako chini kimaarifa, na wenye kitabu chenye maarifa madogo tunaona ni watu wenye juhudi ya maarifa na wanaonekana wengi ni very bright. Hebu kuna ndugu yangu mwingine hapa Pacha pia tuone na yeye katika hili maoni yake yamekaaje. Bwana karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kunipa fursa hii ya mimi kuchangia. Nashukuru sana kwa hilo. Mimi kama mimi maoni yangu ningependa kwanza nione watu waanze na kujua kwanza elimu ni nini. Maana hapa tunapozungumzia elimu kwa mtazamo wa kizungu kama alivyotuambia education is the key of life, ni ufunguo wa maisha.
Yeah.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Na kwa huku kwengine sisi kwa wengine kiimani elimu ni kiimani, kwa elimu ni mambo ya kumtambua Mwenyezi Mungu na hivyo kujua dunia na ahera, ni mfumo huo kiimani. Kwa hapo sana sana lazima tuanze tujue elimu ni nini.
Elimu ni nini na inatizamwa vipi?
Kwa na inatazamwa vipi? Kwa mimi nilivyoona kwa upande kwanza nikianza kuongelea Waislamu, upande wa Waislamu elimu wao wanavyotazama ni yani sana sana wanatazama elimu kubwa sana, elimu ya dunia, elimu ya ahera. Elimu ya ahera tofauti na wengine ambao wanakuwa na wenzetu wanatazama sana elimu ya duniani. Na pia kwa upande wa Waislamu sio kwamba haitakiwi kutazama elimu ya dunia, unatakiwa pia utazame zote, lakini sana sana Waislamu wengi na mashehe wengi sana wanaaminisha sana watu wengi sana kuhusu mambo ya ahera sana ni kwa hiyo pia inakuwa changamoto ambayo inafanya watu wengi sana wanakuwa wanaipotezea dunia, na unakuta mnakuwa mnaongozwa kwa muda mrefu, mnakuwa mnaongozwa kwa muda mrefu sababu mashehe wengi wanakuwa wanaaminisha sana watu sehemu moja.
Dunia.
Hata ukienda katika mada misikiti mingi, mada zao nyingi tu ni ahera, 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 lakini mwisho siku hapo hapo mtu na akirudi hapo hapo anakuja analalamika, mbona sisi hatuna silaha, mbona sisi hatuna hichi, mbona sisi hatuna hichi. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndo kaanza kwa nanilio sana kwa motivate sana watu kuhusu hela, hela, hela. Hapo nilikuwa nafafanua kidogo, sasa nataka niingie katika pointi nyingine.
Yeah.
Wanaposema elimu, baadhi ya mashehe pia wanasemaga kama ukisema elimu unatakiwa useme ni elimu gani. Ukisema mfano Waislamu hawajasoma na Waislamu hawajasoma na wana kitabu chake na maarifa mengi na mbona hawagundui? Kwanza mimi ninachoona cha kwanza ni system ambayo imewekwa, kwa sababu tukubali tukatae mzungu ndo kaishika hii dunia. System ambayo imewekwa mara nyingi iliwekwa katika kupinga Uislamu, ndio system ambayo kubwa sana ilikuwepo. Na ndio maana hata katika mambo mitihani hichi ikaja ikatolewa mambo ya majina, kanawekwa namba, ile ilikuwa ni siri. Kwa hiyo walikuwa wanatumia namba miaka hiyo walikuwa wanatumia majina kabisa nani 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 nani, lakini baadhi ya watu wakalalamika kwa mbona upande mmoja wanafelishwa au vipi, wakaona tutoe, ndio wakatoa tutoe namba. Maana zamani ilikuwa ukiwa upande mwingine unakuwa sana kipaumbele, baada ya kuona hawa watu wanakuja sana kwa fujo sana, wanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo sisi wote tukaaminishwa kwamba elimu ya mzungu ndio elimu ambayo wewe unatakiwa itoboe, yani ukifanya hiyo ndio umetoboa, na hizi nyingine ambazo tunazo sio kitu. Kwa hiyo hali imepelekea sana mpaka si wengine pia tunaona hata elimu zetu hizi zingine, elimu ya Kiislamu hata kusoma unaona kama anapoteza muda tu, sio kitu, sio nini. Unajikuta kama mbona kama anapoteza muda, kwa sababu tayari ukifungua ma television manini kila kitu ni elimu, elimu, elimu ya mzungu, elimu ya mzungu, elimu ya mzungu. Na hata katika maisha yetu ya kawaida ukiona elimu ya mzungu kidogo unakuwa hata utembeaji wako umevimba ni kidogo kuliko ukisema shehe umehifadhi Qur'an nzima, unaonekana wa kawaida sana.
Unaonekana ufahamu lolote, yani upo.
Fahamu ni ndio kwa ile hali pia imetufanya pia sisi wote na wengi sana kuiteka dunia kistaili hiyo. Chengine pia ni propaganda ambacho mimi naweza kuongezea propaganda, kama ambavyo tulivyosema kuhusu matajiri, tukasema Mansa Musa alikuwa ni tajiri wa Kiislamu muda na sasa hivi.
Baadhi ya watu hata mkiwepo mimi mmoja wapo, mimi naamini bado Waislamu wengi ni matajiri, isipokuwa tu ile propaganda imeweka lenki kama ni hivi ni hivi, tunaangalia chini hichi, hiyo ndio imefanya watu wengi waonekane hawa sio matajiri. Lakini kusema kweli, ukiingia Uarabuni huko watu wanamiliki visima vya mafuta nini, kila yani wana hela nyingi sana, lakini ndio hivyo, kwa sababu ishawekwa lenki hii na mtu huyu ndo anatoa lenki zake, ni ngumu sana kuonekana hivyo.
Aha. Ya, sawa Pacha, umetisha, umeongea na kwa namna ambapo nimekusikiliza, umetisha sana, umeongea vizuri kweli. Upande wa mafundisho ya kiimani hususan Uislamu, mashehe wametia nguvu watu waijue ahera, yani waifahamu dini yao, Mungu, yani kiimani zaidi, bila kujua tunaishi duniani pia tulipaswa tuifahamu dunia kwa namna fulani, lakini sijajua imefanyika setup gani. Yani shehe ndo kama ulivyosema, ana elimu kubwa. Tulia kidogo kidogo, Manilasi. Umeona shehe ana elimu kubwa, lakini ukimpa maiki anazungumzia mambo ya ahera siku mzima. Kwa hiyo yani tunaona kabisa kwamba tukiwa tunaishi duniani lazima tuifahamu dunia, lazima tunufaike naye. Baadaye ndo nakuja nimechukua tena point nyingine kutoka kwa Pacha kwamba baadaye tunalalamika, oh, tumezidiwa kwenye hili, au mashehe ambao wanawafundisha watu vitu vingine zaidi, baadaye wanarudi oh, tunaongozwa sijui na nini. Kwa hiyo inakuwa ni very contradiction, tunakuwa jamii isiyoeleweka. Tunarudi kwenye pointi yangu pale pale, tunakuwa ni jamii ya ajabu. Sasa Manilasi hapa anataka kunipokonya maiki kidogo, kuna kitu kimemjia chap chap. Bwana karibu.
Hivi vitu havijagi chapu chapu, sio vitu vipo kitambo, ina miadi.
Vipo ya.
Hivi vipo kitambo sana vipo, kwa sababu yaani ndo shughuli zetu za watu wa kufikiria vitu kila siku, siku hadi siku.
Watu watafakari.
Sasa iko hivi, sisi wakati Waarabu wanasambaza dini, sisi kwenye jamii ya Kiislamu kuna sehemu tulijikosea. Tulijikosea vipi? Tulijikosea kwamba tulishindwa kutofautisha kati ya imani na utamaduni. Unajua? Sasa Mwarabu alishatengeneza utamaduni kwake kwamba elimu kwake sio chochote.
Sio chochote.
Alishakuwa na utamaduni huo, elimu si chochote. Umeona? Ila imani ndo kila kitu.
Ndio kila kitu ya.
Kulingana na yeye engo yake ya uchumi aliyokuwa nayo ndani ya nchi yake.
Kubwa sana.
Ndani ya nchi yake ana nguvu gani ya kiuchumi na malighafi alizokuwa nazo ndani ya nchi yake ambazo zinaweza kucontrol vizazi vyao, ambazo mali alizokuwa nazo wanaweza kuwarithisha vizazi vyao pasipo kumpapatikia mzungu. Kwa hiyo wenyewe wakaona kwamba hii elimu ya dunia waacheni wao, sisi tufuateni elimu yetu hii hapa.
Ndio. Yetu hii hapa.
Umeona bwana, hayo maswala si ya mali na nini na nini na maswala ya kiuchumi. Sisi uchumi tunao kwa sababu kwetu sisi tuna mali. Umeona, kwetu sisi tuna mali, kwa hiyo watoto zetu sisi watalisi mali, na ulisi mwingine ni kumtambua Mungu, ndio ulisi tutakaorithisha sisi.
Elimu ya imani.
Na sisi kweli watu wa Afrika huku tulipopokea hizo imani tukapokea na formula ile ile na hiyo hiyo kacha ambayo Mwarabu amestendia, pasipo kujua kwamba tunatakiwa tumjue Mungu na tujue na elimu ya duniani.
Tukapokea formula hiyo hiyo.
Umeona, Mwarabu aliweka beli hapo kwamba masuala ya kiuchumi kwetu hayatasumbua kwa sababu tuna mali za kuwalisha vijana wetu.
Yeah.
Umeona bwana, tuna mali za kuwalisha vijana wetu katika miaka baadaye. Kwa hiyo vijana wetu kinachotakiwa kufanyika wastendie kwenye mihimili ya kiimani ya Kiislamu.
Okay, umetisha. I say mada pana. I say tukiongea mpaka kesho hatutopata majibu. Ehe, Pacha, nimeona kama umetoa signal. Yep. Karibu.
Mimi nimeona nichangia kidogo, naongezea kidogo
Yani kuna kitu ametrigger jamaa.
ongezea kidogo follow hata kuhusu hao Waarabu. Kuna hadithi ambayo Mtume anasema ishi katika dunia, ishi katika dunia Kama utaishi milele, lakini fanya matendo kama utakufa kesho. Sasa hii hadithi ipo ambayo pia sisi imetupa mwanga mwingi tu kusema mashehe wa stendi sehemu mbili zote, kama kuambia tu duniani pia afuatishe na lakini mashehe wetu mara nyingi wanakuta wanakazia tu sehemu moja, wakati zipo ushahidi tu kama huo mwingi. Tunasema waishi katika dunia, ni kuishi katika dunia kama vile utaishi milele, kwa maana nifanya kweli vitu useme, yani kama nyumba umejenga kweli imara, kama ni elimu kweli ya dunia isome kweli, lakini fanya matendo kama utakufa kesho. Kwa maana yake kama ndio hivyo unakuwa una dini sasa, kama mambo ya elimu ya aila unakuwa kweli unaisoma, kama imemaanisha ni vitu viwili tofauti ambavyo mtu atakiwa unavyo vyote. Lakini mashehe wetu mara nyingi hawasemagi hivi vitu, wanataja kitu kimoja tu kila sehemu unapoenda, hela hela hela. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mwisho wa siku ndio tunaishia kulalamika.
Mnalala
Na akili zinalala, kuja nalalamika kama mwenzetu kagundua hichi, mama mwenzetu kagundua hichi. Na ukiangalia ulimwengu wa kipindi hichi miaka inavyoenda inataka watu wenye akili sana sana tu, na ukichanganya vyote viwili ndio unakuwa uko vizuri sana. Ukishachanganya vyote viwili, elimu hii na hii, unakuwa upo vizuri sana. Na ulimwengu wa sasa hivi unavyotaka ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naona ndio hivyo, pia inasumbua sana hicho kitu kwa mashehe. Labda kama siku nyingine tunaweza kuwashauri, tutawashauri mashehe.
Control. Ah, okay, sawa sawa. Da, pacha umetisha. Ni kweli, ni kweli, ni kweli hapo mwenyewe nimeona. Nimeona. Umeshaona? Umeshaona? Kwa hiyo bwana, nimekiona hicho kitu nimekiona kwamba Waafrika walivyoletewa, yapo wote mmetisha. Manirasi umetisha hapa, ndugu yangu Pacha umetisha vizuri mpaka nakosa cha kuongeza, ila niongeze sehemu moja. Ni kweli tunaanza na Manirasi kwamba walivyoleta kiukweli, kwanza Uislamu umeshuka katika senta, yani senta ya dunia. Huo ni uchumi wa kwanza Waarabu wanabahatika kuupata. Yani unavyoona leo Marekani anapambania sijui Strait of Hormuz, usione ni wajinga. Yani ile Middle East ndiyo senta ya uchumi wa dunia, senta ya biashara, senta ya zile checkpoint za bahari. Kwa hiyo hiyo Waarabu tunaona wamebahatika kwanza kwenye hilo, kabla ya mafuta, kwanza zile senta. Leo hii tunaona imefungwa Hormuz, wote tunaona ni jinsi gani. Kwa hiyo ni Middle East hiyo hiyo, kanda hizo hizo za Uarabuni. Hiyo ni uchumi wa kwanza. Uchumi wa pili ni mafuta. Kwa hiyo tunaona Waarabu hapo wamefanikiwa tena kwa kiasi kikubwa. Kila kitu unachoona kinategemewa zaidi mafuta, na uzuri tunaona ukosekanaji wa mafuta tunaona changamoto yake hiyo tena ni Waarabu hao hao. Kwa hiyo hapo unaona nini? Hapo unaona kwamba wao walikuwa hawana haja tena kuhangaika na masuala ya kusoma uchumi na nini na kadhalika. Wao wamejikita zaidi na imani. Umeona? Sasa Waafrika tulivyopokea, tukapokea katika mtindo kama wao, yani tumevaa Uarabu badala ya kuvaa dini. Umeshaona? Badala yake tunaona jamii yenye kacha ya Kiarabu ambaye inasemekana ni Waislamu lakini wana kacha ya Kiarabu, lakini si kweli. Narudi sasa kwa ndugu yangu Pacha kwamba Mtume amemkoti Mtume kwamba fanya kazi kana kwamba unaishi milele duniani. Maana yake pambana na dunia, natakiwa usiwe mtu wa nyuma nyuma duniani, lakini umkumbuke Mola wako kana kwamba unakufa kesho. Maana yake usimwache Mungu. Kwa hiyo sasa tunashangaa upande wa viongozi wa Kiislamu wamebezi eneo moja, wamesahau eneo lingine. Hapo tunaanza kuona mashehe hawa bwana, wazungu wana akili bwana hawa, yani wanaleta drama mwisho wa siku
Wakati mwingine wanalalamika, mbona viongozi wengi wa Kristo tunaongozwa na Wakristo?
yani tuna umeona kwa hiyo umeona sasa hiyo kitu. Sasa niseme mimi Muislamu, bahati mzuri ndugu yangu Pacha Muislamu na Judaism, Mjushi hapa pia ingawa ni Rasta lakini anatokea katika na amesema mwenyewe ana believe kwenye Muslim. Lakini kuna Frenki ndugu yetu huyu wa pili kuchangia. Huyu Frenki pia ameconvert, alikuwa Mkristo aina ya Roma, amehama sehemu mbalimbali, lakini amesilimu, amekuwa amerudi, ameingia kwenye Uislamu. Lakini kuna ndugu yetu hapa wa kwanza pia ni Muislamu. Inamaanisha nini?
Inamaanisha wote hapa tuliochangia hapa tuna believe kwenye Muslim. Inamaanisha kwamba ni kweli, hata mwenyewe nimefanya research nimegundua kwamba ukienda society ya Muslim society mtaani, jamii ile ya Kiislamu, watu wake wanaonekana kama ni watu wa wanaishi loko na wana mitazamo loko, kwa lugha nyingine nyepesi ni watu wenye akili ndogo. Lakini ukiangalia pia upande wa Kristo unaona ni watu fulani ni wenye kujifunza, wenye kuhitaji kujifunza, na watu ambao wanaishi, unaweza kusema ni kama kizungu zaidi, ni watu wanaishi katika high profile. Sasa hii ukirudi sasa kwenye vitabu, ukisoma Biblia unagundua Biblia ina machache sana, yani ina elimu chache sana na ndogo sana, yani ina fafanuzi ndogo sana juu ya maisha ya binadamu. Kwa mfano naweza nikakuuliza mwana ARS niambie sheria za ndoa katika Biblia, unaweza ukapata shida. Lakini pia naweza nikakuuliza kwa kupitia Biblia una sheria za kuingia kanisani, tohara na nini, unafanyaje? Principle hizo Biblia haijaeleza. Kwa maana adabu za kuishi na nini na vile imeeleza kwa uchache sana. Lakini ukiangalia ukisoma Qur'ani imefafanua kuanzia mtu kuoga, kunawa, kutawaza, dua za kuingia chooni, dua za kuingia msikitini, nini, yani imechambua kila kitu kwa mwanadamu, maisha yote kwa ujumla, mpaka unapotaka kula, adabu za kula, dua za kula, kitu ambacho huwezi kukikuta kwenye Biblia. Hiyo sasa unaona kwamba tukienda kwa research hiyo, unaona kitabu cha Kiislamu au nitoe tu kitabu cha Kiislamu, niseme kitabu chenye muongozo, kitabu tukufu chenye muongozo ambaye ni Masahafu au Qur'ani, ni kitabu kikubwa sana na kina elimu kubwa sana, kina maarifa makubwa sana kuanzia kijiografia, kisaikolojia, kisayansi, kifizikia, kijiografia, katika nyanja zote, astronomy, yote maarifa hayo yapo katika kitabu cha Kiislamu. Njoo kwenye jamii ya Kiislamu, ni watu ambaye wanaonyesha wafahamu lolote kuhusu kinachoendelea sasa. Na unaona kabisa namba kubwa ya society ya Kiislamu bado inaongozwa na watu wasio Waislamu. Kwa hiyo unaona kabisa jamii ya Kiislamu imekosa maarifa, lakini kitabu cha Kiislamu kina maarifa makubwa. Lakini tukirudi upande wa pili hivyo hivyo, jamii ya Kikristo ni watu wenye ufahamu mkubwa au upeo mkubwa ama maarifa makubwa, lakini ukienda kiimani ni watu wenye maarifa madogo sana na kitabu chao ni kina maarifa madogo mno. Sasa wewe sasa mwana RS mfuatiliaji wetu, pia kama una maoni ama maswali, kuna kitu unataka kuongeza, utatakiwa ucomment hapo utuambie, je, hichi kitu tumeona sisi ama tumeona watu wengi wameona. Maswali hayakosekani, maswali ni mengi, lakini niseme kwa leo tuishie hapa. Maswali hayaishi, ila usikose kufuatilia kipindi chako hiki cha Nondo za Kijiweni. Kumbuka sisi tuko kijiweni, vibe ikija tunajadili jambo fulani. Hii pia ina switch watu kufikiria kwamba kumbe kuna kitu kama hiki. Pia inawezesha watu na wenyewe kuwa kujitegemea katika kiresearch. Hatusemi si tuko perfect, huenda tumekosea, lakini huo ni mtazamo na research ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia hata wewe unaweza ukawa una maoni yako, nini unaona kupitia ulimwengu wa kiimani. Mimi niseme sina la ziada, lakini nitarudisha tena kwa ndugu zangu kama wana maoni ama mtazamo ama kuaga wana RS. Karibu ndugu yetu hapa, nani ulijitambulisha, nimesahau jina kidogo.
Raymond Costa. Kwa leo ndo tuishie hapo. Kwa leo tuishie hapo.
Una cha kuongeza hapa?
Sina cha kuongeza, sina cha kuongeza.
Lakini mada umeionaje?
Mada ni nzuri na mada hii inatukumbusha kwamba tusikae nyuma, yani tusikae nyuma nyuma, yani labda Kristo, Waislamu kufuatilia vitu.
Kwa sababu hapa hamna kubagua, dini ni moja, yani Mungu ni mmoja. Hii ni kama chache tu ya kunini kupanua ubongo basi. Kwa hiyo hamna mtu sijui dini wala nini, hamna, tupo kwenye kunini kuelimishana tu. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tufuatilie, na wao kwa Wakristo nao wazidi kufuatilia zaidi. Ni hayo tu.
Bwana, mimi ndiye ndugu yenu yule yule, nimerudi tena. Naitwa Frank Nasoro. Jamani ndugu zangu, kweli nimeyasikia yote, mmeyaona yote, mnayajua yote, tuliyaona, tumeyafahamu. Kweli mimi sina ziada. Uislamu ni dini ya kweli. Kitabu kiko kimesimama vizuri na tubidi tujifunze. Wakristo na wenyewe wasome vitabu ili waweze kujua, na Waislamu na wenyewe tusome sana Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa kila kitu.
Kwa maana ndugu yetu hapa nani Abubakari, hauna maoni tuseme au mtazamo wako wewe, swali una?
Mtazamo, maswali bado yapo mengi tu, mengi yanakuja, ila kwa leo ishie kwanza. Bado tutaendelea kwa sababu vitu madini ndani ya channel yetu, channel gani wanasema sio?
RS Channel TV.
Bado mambo yanaendelea, bado mambo ni mengi, mengi ni konki yanakuja. Kwa hiyo tunaendelea jamani, ndugu zangu, msichoke, tunaendelea na mambo kujifunza. Mambo yanaendelea bado ni mengi tu. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa.
Bwana ndugu zangu bwana, hawa wamesema wao pia kumbuka Nondo za Kijiweni, mtangazaji wako anafanya kuwastukiza watu hawajajipanga na nini, lakini performance yao umeiona kubwa sana, wametoa mtazamo wao na ukiwa ndani ya mstari kwamba ndugu yetu Abubakari ametoa mtazamo mzuri na ndugu yetu nani pia pia naye ametoa mtazamo mzuri sana. Kwa hiyo tunakuachia wewe mfuatiliaji wetu ama msikilizaji wetu, je, wewe pia na wewe una maoni gani ama kitu gani? Hii ni challenge. Nondo za Kijiweni tumeona tuje na challenge, vitu kama hivyo vinaonekana kwenye jamii zetu na tunaona kabisa. Kwa hiyo niseme asanteni.